Gentlemen, hit them up with this one.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa COACHELLA wenye wafuasi milioni 1.9 wameweza kuthibitisha replacement ya rapper Kanye West ambaye wiki hii zilitoka taarifa kwamba ameweza kuquit, yani kujiondoa kwa miongoni mwa ma lead artist ambaye angehusu yeye pamoja na Harry Styles na Billie Eilish kwenye matamasha haya ambayo yanaanza mwezi huu wa April kuanzia tarehe 15, ambapo tarehe 15 mpaka tarehe 22 Harry Styles atahusu pamoja na wasanii wengine, and Billie Eilish angefuata kwenye phase ya pili na kisha Kanye West kwenye phase ya tatu ambayo yeye angehusu kuanzia April 17 mpaka 24 pamoja na wasanii wengine. Ikawa tofauti na hiyo ni mara baada ya kujiondoa, na kwa sasa COACHELLA wamethibitisha kwamba Swedish House Mafia pamoja na The Weeknd ndio watakaohusu kwenye phase ya tatu badala ya Kanye West kwenye matamasha ya COACHELLA ambayo yanafanyika siku kadhaa mbeleni. Sasa imekwisha kuthibitishwa kiasi cha fedha ambacho rapper Kanye West ameweza kukipoteza ama angekiingiza ikiwa angepanda kwenye stage la COACHELLA huko Indio Calif nchini Marekani, na kuwa kwenye matamasha hayo kwenye hiyo phase ya tatu ambayo angehusu pamoja na wasanii wengine, basi angeingiza kiasi cha fedha dola milioni 8.6. Hii kwa pesa za Kitanzania ni sawa na bilioni 19.9. Lakini sio hivyo tu, waandaaji wa tamasha hili la COACHELLA walitakiwa kumpatia rapa huyo kiasi cha fedha dola 500,000 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1.1 kwa ajili tu ya maandalizi ya production. Kama unavyofahamu, Kanye West upande wa stage wanapenda sana kujipendelea, so hiki ni kiasi cha fedha ambacho kilitakiwa kutengwa kwa ajili tu ya production ambayo Kanye West angehusu, na kwa hiyo jamaa ilikuwa ni takriban bilioni 20 point something zingehusu katika tamasha hili kwa msanii mmoja tu Kanye West, na kujiondoa kwake ameweza kupoteza hicho kiasi. Sasa taarifa mpya ambazo zimeweza kutoka, The Weeknd licha kwamba amekuwa replacement ya rapper Kanye West kwenye phase ya tatu kwenye tamasha hili la COACHELLA, ametishia kujiondoa ikiwa waandaaji wa tamasha hilo la COACHELLA hawatompatia kiasi hicho cha fedha ambacho walitakiwa kumlipa Kanye West kwenye phase hiyo ya tatu ikiwa tu atapanda on stage. So The Weeknd ana demand kiasi cha fedha dola milioni 8.6 sana pesa za Kitanzania bilioni 19.9, lakini pia anahitaji dola 500,000 sana bilioni 1.1 kwa ajili ya production cost. So naye pia amesema ikiwa COACHELLA hawatompatia kiasi hicho cha fedha basi atajiondoa kuperform yeye pamoja na hao washikaji wengine ambao nimekuambia ni Swedish House Mafia ambao watahusu kwa pamoja kwenye hiyo phase ya tatu. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea, na ukumbuke matamasha haya zimebaki siku kadhaa tu kuweza kuanza. Kwa nini mwezi huu tarehe 15 ndo yataanza kufanyika huko Indio Calif katika phase tofauti tofauti, na kwa sasa kama nilivyokuambia lead artist ni Harry Styles, Billie Eilish na kwa sasa Swedish House Mafia pamoja na The Weeknd. Lakini wasanii ambao watahusu humo ndani wengine ni pamoja na Lil Baby, Big Sean, Baby Keem, 21 Savage na wasanii wengine tu ambao wana majina makubwa kwa nchini Marekani na pia mataifa mengine. It's all about money. Tazama kiasi cha fedha ambacho wasanii wa Marekani wanakiingiza, then fanya comparison na wasanii wa hapa Bongo. So unaweza kuona kabisa kuna interval kubwa upande wa mafanikio ama the way ambavyo wasanii wa Marekani wananufaika katika engo mbalimbali, ukiachana tu na streaming service, lakini pia matamasha yanawalipa pakubwa sana, kama hivi ambavyo unaona bilioni 19.9 kwenye matamasha haya ambayo yanahusu kwa siku kadhaa tu, msanii mmoja anaingiza. Hii hapa ni SNS Mini Man.